Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanashalukali Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ikiwa leo ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2026. Tupo katika mwaka mpya kabisa ni siku mbili ambazo kwa hivi sasa tangu mwaka huu uanze. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, pacha wa Simba. Uko vizuri?
Bwana, namshukuru Mungu, alhamdulillah, tumeuona mwaka siku nyingine tena. Karibu sana.
Asante sana, upo sawa sawa kabisa.
Alhamdulillah.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshafika kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup. Siku ya jana tuliweza kukiona kikosi kikifanya mazoezi kwa siku ya kwanza. Ukiwa kama shabiki wa Simba, matarajio yako ni nini kuelekea katika michuano hii ya Mapinduzi?
Kwanza bwana, unapozungumzia Mapinduzi Cup, hili ni kombe letu. Umeelewa? Ni kombe ambalo tuna historia nalo. Tumeshachukua sana na tutachukua tena. Kwa sababu unapozungumzia Azam na sisi ndio ambao tunaofuatana kuchukua hili kombe.
Ndio.
Hili kombe ni la kwetu. Kwa hiyo hiyo no doubt, tunapozungumzia Mapinduzi Simba ndio kombe lake.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kuchukua kwa kishindo.
Mnaenda kuchukua kwa kishindo pacha.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Sababu Mapinduzi Cup ndio kombe letu. Hata ukiangalia kwenye historia, historia inatubeba kwamba tumechukua sisi mara nyingi. Kwa hiyo unapokuja kwenye Mapinduzi na Simba, basi tayari tushatengeneza kitu fulani, engo fulani kwamba Simba Mapinduzi ndio kombe lake.
Ndio. Ndio. Pacha, tetesi za usajili kuelekea katika dirisha dogo la usajili tayari zimeshaanza kuzungumzwa hivi sasa. Mchezaji ambaye anazungumzwa kwa ukubwa kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye hivi sasa anakipiga kule Singida. Anahusishwa mwamba huyu kurejea na ndani ya Msimbazi. Kwako wewe hii unaizungumziaje?
Chama huyu Clatous Chota Chama, huyu mwamba Lusaka Triple C anarudi Simba.
Clatous Chota Chama. Triple C.
Unajua shida sio Chama kurudi Simba. Mbona hata Boko karudi? Shida anarudi Simba kama nani?
Kama mchezaji.
Unaposema Simba tunamsajili Chama kama mchezaji, ili jambo baya, ili jambo la ovyo. Na aliyetoa wazo au aliyeshauri, aliyependekeza kwamba tumsajili Chama. Nasikia kuna taarifa ambazo nyinyi hamna kwamba kashasajiliwa ndani ya Simba. Ili jambo baya, na aliyefanya hivi huyu sio mwenzetu, huyu sio mwana Simba, huyu ana mapenzi mema na Simba. Unapomrudisha Chama, unajua mimi nisingeshangaa ningeambua Chama karudi kama kapewa ni kocha wa timu ya vijana au angekuwa mshauri wa timu. Of course Chama katufanyia mema Simba.
Ndio.
Chama tunampenda. Chama katuvusha katika mashindano mengi ikiwemo kutupatia heshima. Lakini kwa heshima ambayo sisi tungempa Chama, tungemrejesha kama kocha wa viungo au tungemtafutia nafasi yote ile kama alivyorudi Boko, lakini anarudi kama mchezaji.
Ndio.
Aisee, jambo halina afya ndani ya timu. Jambo baya, jambo la ovyo kweli kweli.
Huioni nafasi ya Chama ndani ya kikosi chenu?
Hakuna nafasi hata kidogo. Kwa sababu unaweza kuona Chama ameferi Yanga. Of course Yanga wamemtoa. Of course hapo Singida kwenye Chama anapochezea hapati namba ya kucheza. Chama anasubiri, anaanzia benchi ndani ya Singida. Unachukua kigezo gani kumrudisha Chama? Mimi nawaelewa wanasema kwamba wanamrudisha Chama sababu ni moja tu. Sababu kwamba ametufanyia mengi. Sasa basi wamrudishe na Kagere. Kwa sababu katika wachezaji ambao watufanyia mema ikiwemo Kagere. Kama sasa hivi Simba tuna struggle katika nafasi ya finishing, nafasi ya forward. Atufungi magoli. Tumrudishe Kagere basi atufungie magoli. Tumrudishe Okwi kama kigezo, Okwi kama kigezo cha mtu ametufanyia mema.
Ndio.
Tumtafute Okwi. Okwi ametufanyia mema na Mkude naye tumrejeshe. Nimesikia hapa wana Enoch Inonga anaenda kurudi Simba. Hivi viongozi wa Simba tumepatwa na nini? Viongozi mna shida gani? Au ndio hii afya akili ambao wanaozungumza? Haiwezekani.
Mnataka nusu fainali, mnataka fainali, alafu tena mnarudi maex. Mnarudishia watu ambao matapishi yenu ambao mloshaacha. Swali ni moja, tatizo ni nini? Hamna hela ya usajili? Amwajui quality player? Mbona wachezaji wako wengi wazuri?
Lakini pia hapo hapo inahusishwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka kiungo mwingine mwa Ivory Coast, Idris Diamande.
Ya, hao ndio wachezaji ambao ukizungumzia Idris Diamande, mimi nitakwambia ndio. Na wachezaji ambao, na mimi nakwambia wachezaji ambao tunawataja hao. Tunaongea mdomoni tu. Tutaongea kwa Idris Diamande ni quality player, lakini sasa kwenye kumtaka mchezaji ni issue nyingine na kumpata mchezaji ni issue nyingine. Umenielewa? Kwa uongozi huu ni hodari sana kwenye kutaka mchezaji. Hodari. Lakini sio kumchukua. Nieleweke vizuri. Haiwezekani ukazungumza tu Idris Diamande, ukazungumza tu mchezaji fulani, tunataka mchezaji wa Orlando Pirates, tunataka mchezaji wa Mamelodi, kumleta sasa ndio issue inapokuja.
Unaiona wapi Simba yako sasa?
Simba mimi binafsi naiona kwamba kwanza kitendo cha huyu Chama kurudi ndani ya Simba ili jambo la ovyo. Kama kuna kiongozi ana ushemeji naye huyu Chama, kama ni shemeji yake, basi wamalizane huko huko, wasituletee ndani ya Simba. Unaposema kwamba unamrudisha Chama, mimi ningeelewa vizuri zaidi ya viongozi kama ungeenda kumleta yule bwana mdogo wa Vipers,
Allan Okello.
Allan Okello, what a player, magician kabisa. Ni kiungo ambaye ni winga ambaye anastahili kuchezea Simba, ni mchezaji mzuri. Kwa unashindwa kuvunja mkataba wake? Vunja mkataba wake, kwa sababu haiwezekani ujiite wewe ni gwiji Afrika, unajiita timu kubwa, unashindwa kuvunja mkataba au la Allan Okello, unakimbilia kwa Chama. Of course Chama ni mchezaji wa bei ya jioni. Chama ni mchezaji ambaye kashachoka, ni mchezaji wa bei rahisi. Allan Okello wanashindwa kumchukua kwa sababu ni bei kubwa. Faisal Salum Feitoto ni mchezaji ambaye tunashindwa kumchukua, ni gharama kubwa. Tunatafuta mchezaji ambaye ni wa bei rahisi, mchezaji ambaye kashachoka. Sawa, viongozi nyinyi mnataka mbane hela sijui, basi tafuteni mchezaji mzuri. Simba tumefikia wapi?
Pacha, tumeweza kuona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeraha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamesharejea ndani ya kikosi chenu. Ni furaha kiasi gani kama mwanachama wa Simba, lakini pia kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ambayo mnaenda kushiriki kwa hivi karibuni?
Unajua kitu ambacho kilikuwa kinatutafuna basi ni majeraha. Majeraha yametutesa sana. Wachezaji ambao waliokuwa wanaumwa wameenda kutuathiri moja kwa moja. Umeelewa? Kwa so far tunavyoona wachezaji wetu wanarudi katika uwanjani, wanapona majeraha, ni jambo ambalo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi bwana hatupo katika kipindi kizuri, ikiwemo kwa mashindano makubwa kama hiyo yashakuja ya Mapinduzi. Tunahitaji tupate ile quality ile ya kweli. Japo kuna wachezaji ambao tutawafanyia majaribio ni katika kuangalia ubora wao. Umeelewa? Lakini Simba sasa hivi tulipofikia sio kwenda kujaribu wachezaji. Na kwa nini unajaribu wachezaji? Uchukue mchezaji umjaribu, ina maana wewe una mashaka naye mpaka unamfanyia majaribio. Wachezaji quality wapo, vunja kibubu. Tafuta mchezaji pale Al Ahly, tafuta mchezaji Orlando Pirates, tafuta mchezaji Mamelodi, lete pale. Sio unasubiri mchezaji kwa mkopo. Malengo si nusu finali, malengo si finali. Vunja kibubu. Haiwezekani ukajiita timu kubwa uenda kumchukua mchezaji polisi unamfanyia majaribio. Una malengo ya klabu bingwa ya finali, basi vunja malengo. Tubaki hapa hapa kwenye makundi, tubaki hapa hapa kwenye robo finali, alafu ndo mfanye mnachokifanya. Hichi tunachokijifanya tunajichekesha wenyewe.
Young Africans katika usajili ambazo wamezifanya kwa hivi sasa, kuna baadhi ya nyota hao tayari wameshaanza kuwatoa kwa mkopo, wamefeli katika dirisha kubwa la usajili.
Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Tuliambiwa Diombi AI, kiko wapi? Tuliambiwa Celestine Okwa washawasha, kiko wapi? Tuliambiwa Mohamed Diombi, tuliambiwa wale forward wao Boyeli ni Drogba, kiko wapi? Unajua hawa Yanga bwana wasiongee maneno wakamaliza. Unaambiwa usinene ukamala. Umeelewa? Katika hii misimu hii mitatu minne Yanga amefanya usajili mbovu basi msimu huu. Yanga wanabebwa na Pacome na yule kipa wao Diarra basi.
Ukiondoa hapo hamna tena Yanga. Na nikwambie ukimuondoa Diarra, ukimuondoa na Pacome, Yanga inaathirika. Kwani si tumeona Yanga wamefeli katika usajili. Wachezaji wote waliowasajili wabovu, hawafai. Wanatoka mkopo Singida, kuna wengine wanaondoa, hawastahili hata kwenye benchi. Hata ukiwapeleka JKT wapati nafasi. Kinachowabeba Yanga ni hawa tu, Pacome na huyu Diarra. Basi. Na si tuambie tu Yanga, nikwambie tu Mwanaisha kupitia 69. Simba sasa hivi tushajipata. Simba tushajipata. Kitu ambacho walichokifanya Yanga kuruhusu ile albadili isomwe. Wangezuia ile albadili isingesomwa. Sababu unaweza kuona tumewafunga katika mechi ya mashabiki, tumewafunga mama zao, wengine dada zao, na bado na bado tunaenda kuwafunga Mapinduzi Cup.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo Yanga hamna chochote, wamejichanganya. Na mimi nikwambie tu msimu wa kazi sana Yanga.
Ndio.
Kwenye nafasi ya pili au ya tatu anaweza asipate.
Shukrani sana Pacha.
Asante.
Asante sana.